Mwanadamu pamoja na mambo yote anajua unakuwa na mambo mengi yanayokusumbua. Ikiwa ni mchana yanakusumbua mengi, asubuhi kunapokucha yanakusumbua mengi, akaweka usiku. Usiku basi unaenda unalala. Kitendo cha kulala ni kuisahau jana, yani kuna vile vitu vinaflashiwa. Tunaona wataalamu wa kompyuta, Haruni, kompyuta ikizidiwa waga mnasema tunaenda kufanya nini?
Format. Unaanza upya kweli.
Una format, si ndio? Sasa wewe mafaili yako ya jana yote umeweka huko. Uliuza machungwa ukafilisika, lipo huko. Ulilima matikiti yakaoza, lipo humu. Sijui mananasi yakaoza, lipo humu. Bado unaendelea kufikiria hilo hilo linakusumbua. Weleza sifiwe. Wakati kompyuta ina format, eh? Yesu ukimpa Yesu nafasi, yeye ana format mafaili ya jana yote. Ndio maana anasema kwamba akaweka usiku. Usiku ndio muda ambao Mungu anafuta mafaili yale yasiyohitajika, yale ya hatari. Hatari zote ulizozifikiria, ulishindwa, uliteleza, ulifanya nini, Mungu usiku anafuta. Kama vile gari linapokuwa garage linafanyiwa service, basi usiku huo Mungu anafanya service, anafuta mawazo yote. Na ndio maana anaweza kukuletea na ndoto nyingine, ulikuwa huna hela unashangaa, basi anakuletea unaweza kuota, yani hela zimejaa mifuko yote, zimejaa kwenye kitanda, zimejaa kwenye makabati. Wakati huo unakuja kuamka,